Alright. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi pate kuenenda kwa pamoja kwenye maeneo ambayo nilifika. Nilianzia katika eneo la wapi? Tulianzia eneo la Sianda Mumias. Sianda Mumias kuna kisanga kilitokea kule ambapo basi wenyeji wa eneo hili walitazama sinema ya bure baada ya wazazi kujaribu kumzuia kidosho wao kurudi mjini. Naam. Wazazi wa kidosho huyo walidai kwamba binti yao alikuwa anateseka jijini ili hali hataki kurudi nyumbani. Wanasema hivi: umeishi Nairobi miaka mingi, lakini hakuna kitu cha maana tunaona, unateseka tu huko. Kidosho alishauriwa. Naam, wazazi wanaongea. You know, mzazi ni mzazi. Kile ambacho najua ni kwamba mzazi anapoangalia mtoto wake hivi, amekaa kando ya mtoto wake, anapomwangalia hivi anajua huyu mtoto ana uwezo wa kunona, huyu ana uwezo wa kukonda, huyu ni mwili wake huyu. Kwa hivyo anafika mahali akiona kuna ile kukonda ile una slim ama kuna mwili wako, lakini kuna vile unakaa, wakati mwingine unakaa ni kama kautuku fulani kameenda. Kwa hivyo anajua huyu mtoto wake anateseka, na ni kweli. Naam, kwa nini? Nikawa natafakari tu. Unajua watu unapooa, umeoa mara kwa mfanya harusi, mmeenda honeymoon, mmerudi, mmekaa miezi 6 ama mwaka mmoja, mmeenda kutembelea mama mzazi ama wazazi wenu. Mnapofika pale, wazazi wako watajua kama unaishi vizuri ama hauishi vizuri. The first time mtakutana tu baada ya kufanya harusi, watajua kijana yetu ama msichana wetu kuna issues anapitia. Utaona tu, ukiona umefika pale mzazi ameanza kufungia mahindi, anakufungia maharagwe, kufungia, hey, jua hapa anajua hapa kuna shida. Anyway, wacha niache. Kwa hivyo mzazi hujua. Lakini wakati mwingine anasema wacha wavumiliane tu, bora wajenge maisha yao. Naam. Kwa hivyo basi kwa huyu wazazi wanaangalia, wanaona msichana wetu anateseka na hakuna kitu anaweza kusema anafanya, Nairobi inamsaidia, lakini amekataa. Sijui nini Nairobi ilimpatia. Kwani ni kama Mombasa kuingia ni raha, kutoka ni haki. Naam. Kwa hivyo basi inadaiwa kwamba kidosho huyo alikana madai yao ya kuteseka na kuwaomba wazazi wake wampe muda. Wanasema hivi, hakuna mahali unaenda, utabaki hapa. Tumechoka kukutumia chakula kila mara. Wazazi walifoka. Yaani hao ndio wanakutumia chakula, unga wanakutumia, sijui nini. Anasema hapana, that's enough. Tumekutumia sana. Hiyo Nairobi kwani shamba la mawe? Na duru zinasema Kidosho alianza kufunganya virago vyake tayari kuondoka, lakini wazazi wakapangua mizigo yake. Kwa hivyo ikawa ni vuta ni kuvuta, huyu anapanga, huyu anapangua. Surely mbona mvurugane? Anyway, na msichana akafika pale akakasirika mpaka akawaambia hivi, kama ni chakula msiwahi nitumia tena, mimi naondoka, mpende msipende. Kidosho alisema. Naam, akiwa ni wewe mzazi, what will you do? Unamsaidia na haoni. Hai, sawa. Lakini zaidi kumwombea tu afanikiwe, ndio angalau mambo haya siwepo. Nilitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi nilitoka kule eneo la hii ilifanyika Sianda Mumias. Nikavuka mpaka Sigowet kule Kericho. Sigowet Kericho kuna polo mmoja wa hapa alishindwa na la kufanya wakweze walipomtaka ahame kwao iwapo anataka wamrudishie binti yao. Yaani imefika mahali nikiza mambo ambayo yanatokea. Naam, kulingana na mdaku ni kwamba Jombi huyu na mkewe wamekuwa wakitengana mara kadhaa na kurudiana baadaye, lakini juzi wakwe wa Polo walishikilia hawatamwachilia binti yao arudi kwa mumewe bila kutimiziwa matakwa yao makali. Naam, sikiza, wanasema hivi, wewe una roho safi. Wanaambia kijana, wewe una roho safi sana, lakini jamaa zako hii ni wasumbufu sana. Utampata tu mkeo tena kama utatoka kwa boma hilo na kujitafutia makao kwingine, la sivyo sahau kabisa. Baba mkwe alimwambia Polo, anamwambia wewe una shida, shida tu ni familia yako. Naam, masaibu ya Polo yaliongezeka jamaa zake walipomwonya kuwa ni hatari kujitenga na wazazi na jamaa zake kufuatia maagizo ya wakweze. Sasa huko anamkataza, na kwa upande mwingine pia anamwambia usikae tu kwa mama lako, jijenge, wacha kaa tu kaa goigoi, kaa kwa mama mzazi, jipange, tafuta kwao, jipange. Sasa akiwa ni wewe huyu kijana, what will you do? Familia yenu anasema wewe usijaribu kujitenga na familia, juu wale wamesema ni vibaya. Vibaya aje? Na hao wanakuambia mke hatukupatii. Haya.
Kwambia ulimwengu una mambo. Nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Kauti Machakos. Kauti Machakos, kuna msupa mmoja wa hapa alisusia kumfulia mumewe nguo akidai kuwa anamtumia kama punda wa kupatia kazi nyingi. Duru zinaarifu kwamba jombi huyo alimwomba mkewe amfulie nguo alizotaka kuvaa kwa sherehe fulani aliyoalikwa, na hata hivyo mkewe alizusha akilalamika kwa kuachiwa majukumu mengi ya kujali masilahi ya familia. Kufua tu nguo. Kwani ama majukumu mengine yepi ambayo basi hatujui? Labda atatuambia zaidi. Sijui wewe kwako wewe ukifulia mume wako hiyo ni kama unatumika kama punda? Sijui wasemaje. Sema sana nami hapa chini kwenye comment section. Nikitoka pale basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Utange. Utange kule Mombasa. Utange Mombasa, sio Kisii, Mombasa. Kuna mwanadada mmoja wa hapa alimkabili mumewe akitaka amweleze kwa nini hataki wajadili masuala chumbani. Swala fulani, kuna mambo fulani mama anaona haendi vizuri chumbani. Kwa hivyo anataka wajadili, akianzia hiyo story, mume wake anaanza kusema, na by the way, Deputy President alisema nini kwa news? Watu ambao wanasema hiyo ni PG, lakini PG huyu ni mke wako, si mjadili, msuluhishe. Kama kuna shida msuluhishe. Kitu saidia ili ndoa ikapate kuwa nzuri ni wakati mnapoongea. Mazungumzo yakikoma, then ndoa pia kuna tatizo hapo. Naam, nikimalizia basi nimalizie eneo la Wundanyi Taveta kule. Wundanyi Taveta, jamaa mmoja wa hapa, jamaa mmoja kutoka sehemu hii alishangaza wenzake kwa kuwaeleza kwamba alikoma kwenda kwa waganga mmoja, kwa waganga mmoja mwanamke, kwa mganga mmoja mwanamke alipomrushia mistari ya mapenzi. Kalameni huyo alisema kuwa alikuwa akiamini mganga huyo ambaye ni mwanamke angemsaidia kubadilisha maisha yake, lakini alisema kwamba mganga huyo alipogundua alikuwa ameoa alikataa kumhudumia akisema alikuwa anamtamani. Hai, wale watu ambao mnapenda kwenda kwa waganga. Yaani mganga mpaka amefika mahali ameona wewe sasa ni candidate, akurushie mistari, wewe uingie box ukuwe mume wake. Surely yeye ndiye atakusaidia. Wa pekee, msaada wa pekee tulio nao ni Mungu. Imagine umeenda pale alafu sasa saa hizi mnapatana mahali. Sasa sijui date na mganga mnapatana, wanapatana wapi? Kwa hoteli. Wakikutana date wanapatana, nafikiria tu. So imagine unakatiwa na mganga. Wacha za ovyo. So wacha kwenda kwa hao. Mtafute tu Mungu. Mungu ndio wa pekee atakusaidia. Hao wengine wana mahitaji, wako na mashida zao, hawatakusaidia, watakula pesa yako tu. Wewe ndio utatimiza mahitaji yao. Kwa hivyo mashida zao wewe ndio utawasaidia. Kwa hivyo badala ya kwenda kuwasaidia mashida zao, si mtafute tu Mungu atakusaidia. Maana pia nawe una za kwako. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Ama kweli ulimwengu huu hauishi visanga bwana. Naam. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link hapa juu and share, weke comment yako hapa chini. Then click notification bell. Kuna alama kengele kwa hapa kando. Kwa hivyo kile unafanya, hatua za kwanza tatu muhimu. Click kwa neno subscribe. In case uambie sign in, then hapo uta sign in na Gmail account yako. Then jambo lingine pale, make sure baada ya kusign in na Gmail account yako, make sure umeclick notification bell iliyo hapa kando. Alafu kwa kuongezea, copy the link and share, no click, no, weka comment yako pale hapo chini, nitakuwa vema zaidi. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, na kumbusha subscribe, ambapo tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. God bless you. Shalom, subscribe and bye bye.